Ikaonekana kama watu walikuwa wanaepusha kumshusha mnyama daraja.
Yani tukitoa tu hayo, hiyo pressure, kupokea tu hiyo pressure kutoka kwa moja kati ya timu, tayari umeshindwa kuishi kwenye kanuni zako. Kwa sababu nakumbuka siku ile ilikuwa ni Jumamosi, by the way tarehe 8, nilikuwa Kipenga Xtra hapa. Yani katika kitu ambacho nilihoji okay, mmeahirisha, bado hamjaahirisha mchezo. Simba amegoma kuja uwanjani. The next, yes, ilikuwa saa 6.
Ile saa 6 ile kipindi.
Yeah. Kwangu mimi the best solution ilikuwa ni kwamba kwa sababu Simba hajaja uwanjani kwa andiko lake analoliamini yeye kwamba kuzuiwa kuingia uwanjani kunatosha yeye kuto kuja kwenye mechi, ilipaswa bodi ya ligi wasimame pale katikati kwamba okay, huyu si haji kwenye mechi, mechi ichezwe ama mechi taratibu za mchezo ziendelee. Zikifika zile dakika 15 mtu hajaja uwanjani, mechi isimamishwe ama mechi ifutwe, halafu aje asikilizwe. Okay, hukuja uwanjani, una shida gani? Kwa nini hukuja uwanjani? Sikuja uwanjani, nilikatazwa kufanya mazoezi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya pale ingepatikana solution nyepesi mno. Bodi ya ligi wangekaa mezani, wangeona aha, okay, kwa sababu ulikatazwa, kuna zile kamati za mbele, kamati ya hadhi, sheria pamoja na kamati za rufaa, zingekuja na majibu mazuri kwamba bwana yeye kweli ulivyokatazwa kuingia uwanjani, wewe ulikuwa una haki.
Kwa hiyo inawezekana kwenye hiyo issue ndio ilianza kupoteza imani kwa wananchi Young Africans.
Lakini bodi ya ligi kitendo cha kuishi nje ya kanuni zao wenyewe waliviolate mpira. Kwa mimi yani kwenye hili sio include Yanga, kwenye hili mimi sitaki ku include Simba.
Okay.
Mimi na include hao watu ambao walishindwa kusimamia kanuni zao wenyewe. Na hawa ndio waliopelekea mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kwangu mimi the best solution out of this. Kwa sababu sasa hivi umesha kuona pressure imefika mbali. Sasa hivi ukiona mambo yanajadiliwa bungeni, it means tayari kwenye mamlaka ya ndani ameshindwa kujadiliwa.
Ndio.
Kuna mtu anamquestion waziri wa mamlaka husika ambaye aliact kama mediator wa yote ashajivua hapa.
Hiki ndio chombo chenyewe, ndio muhimili.
Waziri anasema kwamba haya mambo yajadiliwe na mamlaka, mimi haya mambo nayaweka pembeni.
Of course.
Kwa hiyo sasa hawa watu wenye mamlaka wana deal vipi na huyu mtu ambaye ameshagoma kucheza? Kwa sababu ukimwacha huyu asicheze mechi ya tarehe 15, kumbuka haulisaidii mpira, yani hausaidii mpira wa Tanzania, unazidi kutengeneza matatizo. Kwa hiyo sasa huyu ambaye amegoma kucheza huu mchezo, unamsaidiaje acheze? The best option ambayo mimi nilikuwa nimeipendekeza ilikuwa ni moja. Bodi ya ligi kwa kushindwa kusimamia mchezo wa tarehe 8 walipaswa kutoka hadharani na kuwajibika. Kuwajibika ni vitu viwili tu. Kuwajibika is either uombe radhi ama ujiuzuru. Hizo ndio best solution.
Kwani wameomba radhi hadi leo kwa walaji?
Mimi bodi ya ligi ameomba radhi wapi? Hajaomba radhi either kwa sisi ambao tuliathirika kama walaji wa mpira, wala kwa wale ambao waliathirika moja kwa moja Simba na Yanga kwa mchezo wao kuahirishwa.
Sponsors
Lakini bad enough, hata hiyo ripoti ya uchunguzi leo tunaongea mwezi mmoja na wiki ya tatu haijai kutoka, wala hatujui kama hata inaendelea kufanyika huo uchunguzi.
haijaitoka.
Nikawa msikiliza Almas Kasongo sehemu kasema kwamba waliwasiliana na mamlaka za juu za kiserikali zenye mamlaka ya uchunguzi, waliupeleka hoja zao pale, mamlaka ikasema aha, mmetuletea hoja sawa, lakini hatuoni watu wakiitwa kuhojiwa. Kama wanaitwa kuhojiwa kwa ndani sawa, lakini bodi ya ligi at least kwenye yale maelezo walioyatoa kwamba hii kesi inaendelea na uchunguzi, walipaswa at least kutupa feedback, kwa sababu mpira ni mchezo wa wote. Yaani mpira sio mchezo wa TFF wala sio wa bodi ya ligi. Mpira ni wa kwetu sisi ambao tunaenda uwanjani, sisi ambao tunakaa tunauangalia. Walipaswa kutupa feedback. Jamani, ile kesi mnayoiona ambayo tulisema tarehe 8, ile kesi uchunguzi unaendelea, wameitwa watu 1 2 3. Kuna kesi zinaendelea kwenye level ya taifa. Zikifika hatua fulani mnaambiwa bwana leo ameitwa kuhojiwa bwana Brain. Kesho ameitwa kuhojiwa Bi Hamisa. Kesho kutwa Imani Joakim ameitwa kuhojiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tunajua mwenendo wake. Kuna kesi hapa zimeendelea zilitutikisa kweli kweli, kesi ya Bernard Morrison.
Of course.
Tulikuwa tunaona at least mwendelezo wa kesi. Yaani mtu upo zako Iringa Miomboni unajua leo amehojiwa fulani, kesho kahojiwa fulani, kesho kutwa kahojiwa fulani. Kwa hiyo unaiona hiyo chain. Bodi ya ligi hiyo chain mpaka sasa hivi haifanyi. Lakini mwisho wa siku huku wakiwa wanaendelea na uchunguzi wa mtu ambaye wanahisi alidhoofisha usalama. Huyu mtu ambaye alidhoofisha usalama, una uhakika gani the next game hatadhoofisha usalama? Una uhakika gani aliyechukua rushwa tarehe 8 hatachukua rushwa tena the next day, kwa sababu haujamweka hatiani. Kwa hiyo kwangu mimi hawa walioshindwa kusimamia huu mpira wawapishe watu wengine waje wasimamie huu mpira, na mimi na guarantee 100% Brain, niko hapa leo Kipenga Xtra, leo ni tarehe 7 mwezi wa 5.
Ndio.
Bodi ya ligi wakiwajibika aidha kwa kuomba radhi ama kwa kujiuzuru, Yanga tarehe 15 anacheza mechi.
Wanacheza. Maana inaonekana ndo sababu ya msingi Yanga wanataka kujua zile sababu za msingi zilizofanya iahirishwe game. Lakini inaonekana sio kwamba Yanga hawataki kucheza game. Ukiwasikiliza wabunge, inawezekana wasiungane sana na Yanga kuto kucheza. Japokuwa kuna wakati sauti ilikuwa inasikika, hatuchezi. Hatuchezi.
Esther Bulaya amemkera sana Idi Hassan Zungu.
Lakini naibu spika nimeona pale anapomjibu.
Hatuchezi. Naibu spika akamwambia Esther Bulaya, tunza heshima yako, tunza nidhamu yako, lakini Esther akarudia.
Bodi ya ligi pamoja na TFF Inawezekana zilipaswa kuleta majibu ya uchunguzi ambao walikuwa wamesema kwenye ile taarifa yao ya kuahirisha mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3 kabla ya kuleta ratiba mpya. Na sio hilo tu, kama hakuna majibu ya uchunguzi, inawezekana ilibidi wawajibike kama wanavyosema Wakanda kwamba ilibidi wapishe sasa watu wengine, hasa kwa kuomba pia radhi.
Oh. Okay, kuna kutokana na mfululizo wa hili jambo jinsi lilivyotokea, kuna kitu nimekuja kukigundua kwa bodi ya ligi. Scenario nzima toka barua yao ya kwanza na barua yao hii ya pili ambayo wameitoa, kuna kitu na interview zao, kuna kitu kimoja nimekigundua ambacho labda nisikizungumze kwa sababu nikizungumza inawezekana ikawa si neno zuri ambalo nimelitoa.
Na hata interview zao.
Ukiangalia barua yao ya kwanza ambayo waliahirisha mchezo, ukaisoma kabisa kama ni mtu ambaye una kwenye kichwa chako
Ilionyesha pia kwamba Simba walikuwa na mapungufu kwa maelezo yao.
ya, achana tunasema kuwa na mapungufu kwa kutokana na situation ambayo ilitokea. Of course kwenye hilo jambo naweza nikawa nawaelewa bodi ya ligi kwa sababu inawezekana tukawa tumekaa hapa tunazungumza hili jambo, lakini hata brain ingekuwa ni wewe uko pale ungefanya maamuzi hayo hayo. Ingekuwa ni mimi, ingekuwa na Wakanda, ungefanya maamuzi hayo hayo. Lakini katika kufanya hayo maamuzi lazima utengeneze mazingira ambayo hata ikitoka kwa hadhira, taarifa ambayo utaitoa kwa hadhira, wakiisoma wasione kuna eneo lolote ambalo lina mapungufu. Na ndipo hapo shida ilipoanzia. Ile barua ulikuwa ukiisoma kwa namna fulani, sikufichi, kulikuwa kuna kujikanyaga kwenye ile taarifa, mpaka nikajiuliza hichi kikao jinsi ambavyo wamekikaa, hii barua wameiandika na kuichapisha ndani ya dakika 2, wamekisoma, wameirudia kukisoma ambacho wamekiandika ama vipi? Kwa sababu kwa ile barua tu jinsi ambavyo ilikuwa unavyoisoma na kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ukaielewa, utakuja kugundua kwamba kwenye hilo eneo walikuwa wana shida ambayo, kwa sababu kwenye hiyo barua ndio kikao ambacho walikikao wao. Kwa maana walichokizungumza kwenye kikao wakakitoa kwenye maneno, wakakileta kwenye maandishi, tukaletewa tukakiona. Shida ya kwanza ilikuwa inaanzia pale. It's okay. Inawezekana ikawa ni burden kubwa kwa wao kuacha ule mchezo, baadaye taratibu zote zifanyike then wamkate Simba alama. Lakini kutokana na situation ambayo imetokea, huu mfano naweza nikaweka kwenye familia ukiwa na watoto mapacha. Kuna mazingira ambayo utatengeneza, kuna wakati wote wapendelee, lakini pasitokee mmoja ambaye akahisi mwingine anapendelewa zaidi. Kwa jambo ambalo jinsi lilivyokuwa limetokea, kutokana na kwamba umeyabeba maslahi, yani walichoamua bodi ya ligi na TFF, kwa sababu hili jambo huwezi kuniambia mimi bodi ya ligi ni chombo ambacho ni huru, wakati kila kitu tunaona mkataba wa mtu wa haki za matangazo na bodi ya ligi uko wapi? Si uko Karume pale. Utatuaminisha vipi sisi kwamba bodi ya ligi ni chombo huru wakati huo mkataba alipaswa kuwa nao bodi ya ligi, kwa sababu ndo msimamizi wa ligi, na hata mazungumzo yoyote ambayo yanahitajika kufanyika baina ya bodi ya ligi na mtu wa haki za matangazo yanafanyika pasina idhini ya TFF. Sasa how comes uniambie bodi ya ligi na TFF ni vyombo viwili tofauti? Hapana.
Kwa hiyo wabunge maanake walikuwa sahihi pia kuhoji kwamba kiundwe chombo huru.
Kwa hiyo exactly walikuwa sahihi.
Jana tulikuwa na Alois Komba hapa.
Na hicho kitu naamini ni ngumu.
Yes.
Kwa sababu kwa hapa ambapo bodi ya ligi ipo, sitaki kuamini kwamba ni chombo ambacho kinaweza kikajiendesha chenyewe. Kwa hiyo hapo kuna mazingira tu ambayo bado TFF atabaki kuoversee. Kwa hiyo sitaki kuamini hata kama itakuja kutokea inawezekana si leo wala kesho. Bado bodi ya ligi
Kuna msimu ilitokea TFF walisarenda bodi ya ligi na kuiruhusu ijiendeshe, lakini baadaye I think ilidumu msimu mmoja tu, wakairudisha bodi ya ligi kwenye mwamvuli wao.
yeah.
Ikaonekana ni ngumu.
Na ilionekana ni
Na issue ni uchumi.
Unaona, kwa hiyo yeah, kwa hiyo hicho bado sikitegemei kiweze kutokea, na pia sitaki kujaji. Issue ambayo ipo ni kwamba kwa sababu alichoamua kukifanya kuahirisha ule mchezo ni kuyabeba maslahi ya mpira wa Tanzania, kuepuka ile bado na kumkata Simba alama. Basi hayo jinsi ambavyo wameamua kubeba, hawajalibeba kikamilifu, wamelibeba nusu nusu. Kama umeamua kulibeba kikamilifu, kwa sababu unajua kabisa kwamba shida ya hawa, yani shida ya Yanga ni kwamba anaona pacha yake amependelewa wakati yeye amekandamizwa. Kwa hiyo issue simple ambayo wale isingetuleta mpaka leo, kwa sababu umeamua kubeba hatima ya mpira wa Tanzania, ibebe kikamilifu toka hadharani kwamba kutokana na hili jambo ambalo limetokea, ina maana basi hichi ninachokiongea kwenye ile barua tusingeona hizo sababu za rushwa, tusingeona hizo sababu za uvunjifu wa amani, kwa sababu kama yes.
Barua hii hapa ya tarehe 8 hiyo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi Tanzania katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri la klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo namba 184 wa ligi kuu Young Africans dhidi ya Simba uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikieleza nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa Kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 1745 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutumia taarifa ya tukio hilo haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo pia za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni ya 1745 ya ligi kuu haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka za uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kikanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa kwamba ni wa klabu ya Yanga walishiriki pia tukio hilo kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 1745 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambayo pia iliainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kuweza kushindwa kufanya mazoezi na ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo huo hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34.113 ya ligi kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo.
Na ehe. Sasa
Mwishoni kule, bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo.
kwenye taarifa ambayo walitoa wakatangaza tarehe ya mchezo, walitangaza, walisema chochote kuhusu uchunguzi?
Kwa hiyo ndio hicho, ndo walitoa ile issue ya nani ya rushwa na nini na mambo ya usalama.
Sasa unajaribu yeah. Walizungumza chochote kwamba kuna tayari majibu amekuja nayo. It's okay, unajua inawezekana uchunguzi ambao unauendesha ukawa umehusisha watu wengi sana, ni chain ndefu. Kwa hiyo labda kwa muda husika haujatosha kuweza kukamilisha uchunguzi. Lakini umetupa feedback tuelewe kwamba tayari uchunguzi umefikia hapa. Ndio maana nikakwambia Brain, hili jambo kuna namna fulani ambavyo bodi wame